Ya kwanza nilipofika shuleni nimefundishwa jinsi ya kuizoea mashine na kunyoosha. Siku ya pili pia nimefundishwa kunyoosha na pia mwalimu akatuelekeza zaidi jinsi ya kushona gauni la kuvuta marinda. Leo siku ya tatu ndo naenda kufanya kile mwalimu alichonielekeza, naenda kushona mwenyewe gauni ili aone wapi nitakosea, ili anielekeze zaidi na pia aone nimeelewa kiasi gani. Katika gauni letu la kuvuta marinda, kwanza unampima mtu urefu ili ujue urefu wa gauni, alafu pia kwa sababu gauni hilo la marinda hauhitaji kupima hips, kwa unapima kiuno. Pale utakapopima kiuno, vipimo ambavyo utakuwa unapima pamoja na kiuno ni bega, unapima bega kwa sababu ni gauni, unapima na kifua. Ukishapima kifua, unamuuliza anataka muunganiko uwe kwa wapi. Inamaanisha anaweza akasema kiunoni au juu ya tumbo kidogo au chini ya maziwa kidogo. Ukimaliza kumpima hivyo, unamuuliza na gauni lake unataka liwe na urefu gani, ndio atakayokuambia. Ila katika kushona vile vipimo anavyokuambia mteja, mfano akasema bega lake likawa 10, umepima bega 10. Lile bega katika kupima kwenye kitambaa nilivyoelekezwa, unakuwa unakunja kitambaa mara nne. Pale utakapoanza kupima bega, unapima nusu ya bega. Kama bega 10 unagawanya kwa 2, inakuwa unapima bega 5. Pia kwenye kupima kipande cha juu unazingatia kipimo kikubwa cha juu, ambacho kipimo kikubwa kwa mteja wetu kilikuwa ni 24. Hiyo 24 unagawanya kwa 4. Ukigawanya kwa 4 unapata 6. Ile 6 ndio unakuwa unapimia huku juu kabisa. Unajua ili gauni mteja wetu akivaa litakuwa halimbani sana, na pia unaongeza vipimo vichache kama inchi moja, inchi moja na nusu ya kushonea ili lisimbane. Alafu pia katika kupima urefu, na kwa sababu ni gauni la marinda, mteja wetu alitaka urefu wa 17, lakini mzunguko wake wa kiuno ulikuwa ni 22. Kwa hiyo ile 22 yetu tunaichukua tunaizidisha mara 2, tunapata 44. Hiyo 44 inakuwa mtu unaweza ukavuta yale marinda yakakaa sawa, lakini pia unaongeza inchi 2 mpaka 3 ili hata labda ukivuta sana yale marinda yakiwa yamebana sana, kitambaa chetu kinakuwa bado kipo pale pale kwenye 22, kiuno, mzunguko wa kiuno wa tumbo wa mteja wetu. Kwa hiyo katika kushona, hivyo ndio vitu muhimu vya kuzingatia.
Kama mnavyosikia maneno ya mwanafunzi, ni mwanafunzi mgeni kabisa kabisa, ni kama unavyosikia, na siku ya tatu, na siku ya tatu leo anakwenda kushona nguo yake mwenyewe pasipo kusimamiwa, then akaguliwe kama yuko freshi ama bado anahitaji kusahihishwa zaidi. Karibuni tujifunze pamoja kwa vitendo. Namba zetu ni 0715680773.